Inanena mema.
Inanena mema,
Damu ya Yesu yaleta ushindi.
yaleta ushindi,
Damu ya Yesu yaleta ushindi.
yaleta ushindi,
Damu yaleta ushindi.
yaleta ushindi,
Damu yaleta ushindi.
yaleta ushindi, yaleta ushindi, damu yaleta ushindi,
Damu yaleta ushindi. Yeah. Damu yaleta ushindi.
yaleta ushindi,
Damu yaleta ushindi.
yaleta ushindi,
Damu yaleta ushindi.
yaleta ushindi, damu yaleta ushindi,
Oh, damu yaleta uzima.
yaleta uzima, yaleta uzima, yaleta uzima, damu yaleta uzima,
Damu yaleta uzima. Damu yaleta uzima. Yeah. Hey, damu yaleta uzima.
yaleta uzima, yaleta uzima, yaleta uzima, damu yaleta uzima,
Damu yaleta uzima. Damu yaleta uzima. Yeah. Damu yasamehe dhambi.
yasamehe dhambi,
Damu yasamehe dhambi.
yasamehe dhambi,
Damu yasamehe dhambi.
yasamehe dhambi, damu yasamehe dhambi,
Oh, damu yaleta mema. Oh, yaleta ushindi, ushindi, ushindi.
yaleta ushindi,
Damu ya Yesu.
Yes, sir.
yaleta ushindi.
Damu ya Yesu.
Yaleta ushindi, damu yaleta.
Yeah.
Hebu sema, Bwana Yesu, niko mbele zako katika jioni ya leo.
Bwana Yesu, niko mbele zako katika jioni ya leo.
E Mungu wangu mwema, ninakushukuru kwa neno lako katika siku ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Ee Mungu wangu mwema, ninakushukuru kwa neno lako katika siku ya leo, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Ninaita damu ya Yesu katika moyo wangu, ukatakase moyo wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ikafute makosa na kila uovu katika maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Naita damu ya Yesu katika moyo wangu, ukatakase moyo wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, ikafute makosa na kila uovu katika maisha yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kupitia damu yako ukaponye moyo wangu na kuponya majeraha yote ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kupitia damu yako ukaponye moyo wangu na kuponya majeraha yote ndani ya moyo wangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Bwana, ukaponye nafsi yangu iliyoumia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Bwana, ukaponye nafsi yangu iliyoumia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu, kwa sababu katika damu yako kuna uponyaji, kuna uzima wa moyo wangu na nafsi yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Asante Yesu, kwa sababu katika damu yako kuna uponyaji, kuna uzima wa moyo wangu na nafsi yangu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Hebu nenda kaombe katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Oh.
Bwana, umesema katika neno lako kwamba wewe umejitwika huzuni na fadhaa zetu katika siku ya leo.
Bwana,
E Bwana, ninaomba neno lako likawe kamili katika maisha yetu.
Mungu inakutukuza, Mungu inakutukuza.
Tunaachilia damu ya Yesu Kristo katika mioyo yetu.
Oh Mungu, damu yako, damu yako oh, damu yako Mfalme, damu yako Mungu, damu yako inakomboa,
Tunaachilia damu ya Yesu Kristo katika mioyo yetu. Bwana, ukachukue fadhaa, ukajitwika huzuni ambayo iliyoko ndani ya mioyo yetu, ukasababisha
Masia na masaka.
damu yako ina nguvu,
furaha. Damu yako ya thamani
Oh, damu yako
damu yako inatosha,
ikadhirike katika mioyo yetu.
Yesu.
damu yako ina nguvu,
Damu yako ya thamani ikashuke katika mioyo
E, damu yako Yesu.
damu yako ina nguvu, rakasa, damu yako inatosha, damu yako Mfalme, damu yako Mungu, Mungu wa majeshi, inatangaza ushindi, ushindi katika maisha yangu, ushindi katika maisha yangu, ushindi katika kazi yangu, ushindi katika ujana, kuleta kufufua mambo yaliyokufa ndani yangu, mambo yaliyokufa ndani yangu.
yetu. Damu yako ya thamani ikatakase nafsini mwetu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ni damu yako tu inaweza kuleta amani ya kweli. Ni damu yako tu inaweza kuleta furaha na kurejesha furaha ndani ya mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Ikavunja ile nguvu ya mauti ambayo imeshika katika mioyo yetu. Damu yako ya thamani ikatende hivyo. Naita damu yako juu yangu, naita damu yako juu ya moyo wa mwanamke huyu, naita damu yako juu ya nafsi yetu.
Damu yako inafufua, damu yako damu yako inafufua, damu yako leta, inafanya kuwa hai tena, inaleta uhai tena, Inaleta uhai tena.
Tunaita damu yako, ni damu yako tu, ni damu yako tu Itakase kabisa. Ni damu yako tu ikaponye kabisa, ni damu yako tu ikaondoe kabisa kila uwakili wa adui na kila chochote na wadhamini wote ambayo adui wanaoleta uharibifu wa maisha yetu.
Damu yako inaleta uhai tena. Damu yako inaleta uhai tena, inaleta uhai tena. Damu yako Bwana, damu yako Bwana, damu yako Yesu, damu yako, damu yako, damu yako Bwana.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, naita damu, damu, damu ya Kristo Yesu katika mioyo yetu.
Oh, oh Yesu, damu yako Yesu katika familia yangu, damu yako katika familia yangu, damu yako katika familia yetu, katika jina la Yesu.
Naita damu, damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani katika jina la Yesu. Maana Bwana unasema ulichubuliwa, ukapigwa, adhabu ya yetu ilikuwa juu yako, na kwa kupigwa kwako e Bwana mioyo yetu ikapone siku ya leo.
Damu yako Bwana, damu yako Yesu Kristo, damu yako Bwana, damu yako Mfalme, damu yako Yesu, damu yako Mfalme wa falme, Mfalme wa falme, damu yako Yesu katika maisha yangu, katika maisha yangu, ikapite na kutengeneza njia yako Bwana,
Bwana fungua mioyo yetu, Roho wako Mtakatifu atende kazi. Tunaita damu ya Yesu katika kilindi cha mioyo yetu, tunaita damu ya Yesu katika kilindi cha mioyo yetu katika jina la Yesu.
wapita ishia Asante Yesu, damu yako Bwana Yesu, kama damu yako ndani yangu Yesu Kristo.
Damu yako Kristo ikashuka katika kilindi cha mioyo yetu, ikaondoa uzito wa kila namna, ikaondoa huzuni ya kila namna, ikaondoe huzuni na kila chochote, hasira na uchungu ukaondolewe kupitia damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo ina nguvu, maana Kristo Yesu pale msalabani ulitangaza msamaha, ulitangaza msamaha, ulitangaza msamaha.
Jesus, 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 Jesus. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Na siku ya leo e Bwana, nguvu yako kupitia damu yako ya thamani ikapata kuwa dhahiri kwetu, tuweze kuwasamehe watu na kuachilia damu yako ya thamani.
Jesus,
Naita damu, naita damu, naita damu, damu yako, damu yako Kristo, damu yako Kristo.
kwa damu ya Yesu,
Ni katika damu yako kuna uzima Bwana, ukaachilie uzima mioyoni mwetu, ukaachilie uzima nafsini mwetu, ni kupitia damu yako ya thamani. Ni damu imebeba uzima, ni damu imebeba uzima, ni damu imebeba uhai katika jina la Yesu Kristo. Ile damu ikafukuze mauti iliyokamata katika mioyo yetu, ile damu ikafukuze mauti iliyokamata nafsini mwetu katika jina la Yesu.
Asante fufua Bwana huduma iliyokufa, fufua Yesu huduma iliyokufa, Mungu wa majeshi takatifu Yesu,
My Lord, ayotana makana. Ita damu, ita damu, usinyamaze.
damu ya Yesu.
Itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, itia damu ya Yesu, ita damu
Tunaitisha damu ya Yesu, tunaitisha damu ya Yesu.
damu yako sema
ya Yesu Kristo katika moyo. Ita damu ya Yesu katika moyo. Fungua mlango wa moyo wako, ingiza damu ya Yesu Kristo,
sema sema
My Lord, my God.
ingiza damu ya Yesu Kristo wa
imekwisha, inakwisha Bwana,
Oh my God, my Lord.
Nazareti, ikaondoa ule uzito
imekwisha Bwana, yote yamekwisha,
Asante Bwana. Asante Bwana.
ulioshikilia katika moyo
mateso yamekwisha, kushindwa
Tunaita damu ya Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Mungu wa majeshi,
Tunaita damu yako Bwana.
Ikaondoa yale maneno
historia mbaya,
Yes, yes,
mabaya
mamlaka yaliyo
yes, yes.
yaliyojificha katika moyo,
yaisha,
Yes, damu yako Yesu.
ikaondoa ile historia mbaya
roho zilikuisha,
My God, my Lord.
iliyoingia katika moyo.
zilikoma
Damu yako Yesu.
Ita damu ya Yesu,
kwa damu ya Yesu Kristo.
Ipite
damu ya Yesu,
Mambo ya
leo.
damu ya Yesu.
uganga za kichawi,
Oh Lord, my
Ipite tena leo.
mambo yaliyonenwa
God, my Lord.
Damu yako ipite leo tena.
na wazee,
Oh Jesus.
Damu yako ipite leo tena.
ambayo ni ya kutetea laana, kwa
Thank you Holy Spirit.
Damu yako ipite
Asante Bwana kwa
jina Yesu, kwa
leo tena.
damu yako.
Kwa
damu yako
Asante
jina la Yesu Kristo Nazareti.
yaisha Bwana.
Bwana Yesu kwa damu yako, maana
Damu yako Yesu
Oh,
ulitoa uhai wako,
ipite tena leo
fanya kwa upya Bwana,
ulibeba huzuni,
juu ya nyumba zetu.
nimefufuka kwa upya, nimefufuka kwa upya,
ulibeba masikitiko.
My Lord, my God.
nimefufuka kwa upya Bwana,
Hatuna haja ya kubeba huzuni tena, kwa kuwa Bwana uliyachukua
Yes, Lord, yes, Lord, yes, Lord.
upya tena,
pale
Tunaita damu.
upya tena, sawa
Tunaita damu.
msalabani, kwa sababu Bwana uliyachukua
sawa na kusudi lako.
Tunaita damu.
pale Kalvari katika jina la Yesu.
Tunaita damu.
My
Nimezaliwa
Tunaita damu.
Lord,
kwa neema,
Tunaita damu yako.
ayotana masana natoka patai natota kapasa rapotanokoto
Tunaita damu yako Bwana. Tunaita damu yako Bwana.
ndoa,
Tunaita damu yako Bwana.
ropondo yaka nasota nakai natori
Tunaita damu yako Bwana.
damu yako Yesu,
Yes, Lord.
apatana mazam.
damu yako
Uzima ukarejee tena
Tunaita damu yako Mfalme.
damu yako Yesu,
katika mioyo yetu,
Tunaita damu yako Bwana.
damu yako Mfalme,
uzima ukarejee tena, furaha ikarejee tena, amani ikarejee
Kwenye nyumba zetu tunaita damu.
tatuongoza,
tena katika jina
Kwa watoto wetu
damu yako
la Yesu.
tunaita damu.
Furaha ikarejee tena katika mioyo yetu
Tunaita damu.
yako
katika jina la
Tunaita damu.
damu yako, damu
Yesu.
Tunaita damu.
yako,
Maitoka patam ropotono mokopa nasopata minakai
Damu ya Yesu Kristo. Tunaita damu yako Bwana.
damu yako Bwana,
natoria patirimikam
Tunaita damu yako tena Bwana.
damu yako Yesu,
sontoropoto matona kopa shandota ropoto ya pinakai shandori.
Ipite leo kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako ipite leo juu ya watoto wetu, juu ya nyumba zetu, juu ya nafsi zetu, juu ya ndoa zetu. Endelea kuita damu ya Yesu Kristo. Endelea kuita damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo, kama jinsi ambavyo tumefundishwa ya kwamba inaondoa ule mwenendo mbaya ambao tumepokea kwa baba zetu. Kuna mambo tumeyapokea kwa baba zetu, mambo ambayo tumeyapokea kwa baba zetu.
So,
Tumepokea mambo mabaya, tumepokea umaskini, tumepokea magonjwa ya kurithi, tumepokea vitu vibaya kwa wazazi wetu.
oish, yes, kwa damu oh, toa historia mbaya ya umaskini kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina
Katika wakati na majira haya, sawa sawa na neno hili ambalo tumefundishwa katika siku ya leo na jioni ya leo, ita damu ya Yesu ili iondoe ule mwenendo mbaya. Umekuwa na mambo mabaya na hujui yametokea wapi, lakini katika jioni ya leo iko damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ambayo inaweza kutuondoa tena hapo, ikakata ule mzizi, ikakata ile mawasiliano, ikakata ile mabaya ambayo yanapita pale, yanaleta madhara kwenye nafsi zetu.
damu yako Bwana, damu yako
Tunateseka kwa sababu ya watu wengine ambao wamefanya makosa, lakini kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ile adhabu, ile hukumu inatulia pale, haitatupata sisi na watoto wetu. Katika wakati huu endelea kuita damu ya Yesu Kristo ili damu ya Yesu itufanyie ukombozi tena katika jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaita damu yako Bwana, tunaita damu yako Bwana kwenye nyumba zetu, tunaita damu kwenye nafsi, tunaita damu kwenye miili yetu, tunaita damu kwenye familia, tunaita damu.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, damu yako iwe juu yetu, iwe juu ya watoto wetu, iwe juu ya biashara zetu, iwe juu ya kanisa letu, iwe juu ya huduma zetu. Damu yako Yesu Kristo iwe juu ya nyumba zetu, iwe juu ya kazi zetu, iwe juu ya ofisi zetu, ikanene mema tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mkuu, mwenye uweza, mwenye uweza.
Haijalishi watu wamenena nini, haijalishi mashetani amenena mimi, lakini damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ina uwezo wa kunena mema tena. Katika jioni ya leo tunaita damu ya Yesu Kristo, katika majira haya tunaita damu ya Yesu Kristo ili inene mema juu ya mabaya yote yaliyonenwa juu yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, yaliyonenwa na wachawi, yaliyonenwa na waganga, yaliyonenwa na mizimu, kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti yakavunjike tena, hayo mabaya yakavunjike, hiyo hukumu ikavunjike, hiyo mauti ikavunjike kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu, damu yako inatuleta karibu. Yesu, damu yako karibia. Damu yako imetufanya tukukaribia wewe Bwana, imetuletea upatanisho sisi wawili, mimi na wewe, nafsi yangu na nafsi yako, tuliokuwa tumetengana hapo kwanza, lakini damu yako imeleta karibu na wewe Bwana.
Hiyo laana ikaoneke sasa kwenye nyumba zetu, kwa watoto wetu, kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, damu ambayo inavunja kile kiambaza, damu ambayo inaondoa ile laana, damu ambayo inaondoa ile mabaya yote yaliyokusudiwa juu yetu, yaliyokusudiwa juu ya biashara zetu, yaliyokusudiwa juu ya nyumba zetu, yaliyokusudiwa juu ya kanisa, yaliyokusudiwa juu ya viongozi, yaliyokusudiwa juu ya waumini, yaliyokusudiwa juu ya mchungaji.
Kwa kwako kuna uweza wote, kuna wokovu mtakatifu, unaweza Bwana. Asante Yesu Kristo kwa neema yako ya ajabu, unaweza Bwana, maana unatosha. Asante kwa uweza wako, asante kwa uweza wako, asante kwa kuwa asante kwa kuwa wewe Mungu mkuu.
Hayo mabaya kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti yakavunjike leo tena, yakavunjike tena kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante kwa neema yako, asante kwa kuwa wako, asante Yesu kwa kuwa unaishi, asante kwa kuwa unatenda miujiza, kwa kuwa unatenda.
Endelea kuita damu, endelea kuita damu ya Yesu Kristo wa Nazareti.
Wewe ni Mungu mkuu, wewe mambo yote Bwana.
Kila mabaya yaliyokusudiwa juu yako yavunjike sasa. Hayo maneno yaliyotamkwa juu yako, huo maskini uliotamkwa juu yako, hayo magonjwa yaliyoachiliwa juu yako hayatakupata, maana ukiitia damu ya Yesu Kristo yenyewe inaleta uzima mahali pasipo na uzima, inaleta baraka mahali pasipo na baraka, inaleta uzima mahali pasipo na uzima, inaondoa mauti iliyotamkwa juu yetu.
Asante Yesu Kristo, asante Bwana, asante Yesu, asante asante mfalme wa wafalme, asante muweza kwa kuwa ni Mungu mwenye mambo yote Bwana. Asante Yesu,
Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti tunaitia sasa. Endelea kuita damu ya Yesu Kristo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu.
asante asante kwa kuwa wako Bwana, kwa neema yako ya ajabu, takatifu, takatifu Mungu, mwenye nguvu, mwenye nguvu, mwenye nguvu.
My Lord, my God. Ita tu damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe unajua tuita damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ukiangalia hata familia yenu unaona jinsi ambavyo mlolongo wa maisha unaenda, kwamba huyu ana shida hii, huyu ana sukari, huyu ana pressure, huyu sijui yuko hivi, mwingine haolewi, mwingine akipata fedha hazikai, mwingine akipata hichi hakikai, mwingine akifanikiwa leo ana fedha kesho hana. Lakini ni kwa sababu tu kuna maneno ambayo yamenenwa na mababu na mababu na mababu, yanatembea tu yanaenda. Biblia inatoa kama tulivyosoma ya kwamba damu ya Yesu inaondoa ule mwenendo mbaya ambao tumepokea kwa baba zetu. Kuna vitu baba zetu walipokea kwa mashetani, lakini wewe ni kweli umeokoka, lakini kuna mahali kuna vitu vinapita kwa siri, shetani anavipitisha kwa siri, anajua tu kwamba hautashtuka. Lakini leo tunaita damu ya Yesu Kristo, leo tunaita damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Kila kinachopita kwenye maisha yetu kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, hicho kinachopita hapo kinaleta madhara kwenye nyumba zetu, kinaleta madhara kwenye familia zetu, kinaleta madhara kwenye biashara zetu. Tunakikataa kupitia damu ya Yesu Kristo, tunakiharibu kupitia damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu. My God, my Lord, asante Bwana kwa uaminifu wako katika jina la Yesu. My Lord, my God,
Haleluya. Hebu nyosha mikono yako juu, sema katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaharibu kila mauti inayofuatilia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu ninaharibu kila mauti inayofuatilia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Mauti yoyote inayokula furaha maishani mwangu ninaiharibu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mauti yoyote inayokula furaha maishani mwangu naiharibu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mauti yoyote inayokula kazi yangu ninaiharibu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Mauti yoyote inayokula kazi yangu naiharibu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu.
Kila kaburi lililoshikilia maisha yangu niachilie kwa damu ya Yesu, niachilie kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Kila kaburi lililoshikilia maisha yangu liachilie kwa damu ya Yesu, liachilie kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo.
Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.